Kuelekea kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria mwaka 2022, Halmashauri ya Jiji la Arusha kwa kushirikiana na wadau wa kada ya sheria wametoa elimu ya sheria kwa mabaraza na watendaji wa kata 25 za jiji hili. Mkurugenzi wa Jiji la Arusha Dr. John Pima amesema lengo la kutoa elimu hiyo ni kuyajengea uwezo wa kisheria mabaraza hayo ili yaweze kutenda haki pindi yanapotekeleza majukumu yao.
Jiji la Arusha ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maelekezo yote ya serikali, kauli mbiu ya wiki hii ya sheria Tanzania na mambo mengine yote, msisitizo wake ni kutatua kero na changamoto za wananchi. Kwa hiyo tunawaomba wenye viti, makatibu na wajumbe wa mabaraza ya usuluhishi na ya ardhi katika ngazi za kata zote kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu hatujapokea malalamiko makubwa sana katika jiji la Arusha. Wengi wanafanya vizuri na kazi nyingi zinakwenda vizuri, lakini tunataka tuwaone wakiendelea kwa mfano kuwa taasisi na kuwa taasisi ambazo zinaleta usuluhishi unaotakiwa kwenye maeneo yao, ili wananchi wasilaumu serikali. Tunataka kupitia kwenye mabaraza hayo ya kata watu wazidi kuiamini serikali, watu wazidi kumwamini Mheshimiwa Rais, watu wazidi kuamini kwamba serikali ipo kwa ajili yao, watu wazidi kuamini kwamba katika kazi wanayoifanya wanatenda haki. Watu na wananchi wazidi kuona kwamba wakikimbilia kwenye mabaraza ya kata wanapata usuluhishi, wanapata majibu, wanapata haki zao ambazo wanazitegemea. Kwa hiyo mabaraza yetu ya kata yasigeuke kuwa tatizo na kuwa sababu ya serikali kuchukiwa, yasiwe sababu ya watu kuona kwamba mambo hayaendi vizuri, na badala yake yawe kwamba sasa mabaraza yetu yote ndio yanayotoa haki, ndio yanayotengeneza kwamba sasa serikali ionekane kwamba inafanya kazi yake vizuri. Na kwa jiji la Arusha hali sio mbaya, hali ni nzuri, mabaraza yetu yanafanya kazi vizuri, na tuwaombe pia waendelee kushirikiana kwa karibu na watendaji wao katika kata, madiwani katika kata zetu zote, pamoja na wadau wote wa maendeleo, wadau wote wa haki za binadamu, wadau wote wa mambo ya utawala bora katika kata zetu. Hicho ndio tunachokiomba kikubwa.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA pamoja na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha wamesisitiza umuhimu wa ushirikishaji wa wanawake katika vikao vyote vya mabaraza ya usuluhishi vinavyofanywa na mabaraza hayo.
Migogoro mingi sana inawakandamiza wanawake. Wanawake wanakosa haki tu kwa sababu ya mila na desturi kandamizi. Hasa katika mkoa wa Arusha ukiangalia, mwanamke kumiliki ardhi, kuna mila ama kuna utamaduni katika kabila, unakuta mwanamke haruhusiwi kumiliki chochote. Kwa hiyo hapa tumewahusia waweze kutoa haki sawa hasa kwa wanawake. Na nishukuru serikali kwa kuweza kuboresha sheria hii kwamba hakuna kikao kitafanyika bila uwepo wa mwanamke. Hii itasaidia kuweza kuhakikisha kwamba haki wanawake wanapatiwa kama ambavyo inatakiwa, kwa sababu mwanamke anaweza kufanya sawa na mwanaume. Sisi kama TAMWA tuliona tufanye hivi kwa sababu tu mpaka tunapoteza watu, watu wanapata vilema vya kudumu ni kwa sababu tu matukio mengi ya ukatili yanafanyika, mtu hajui pa kuripoti, mtu mwingine hajui kama hichi anachofanyiwa ni ukatili. Lakini vile vile pia jamii haina elimu, uelewa ni mdogo sana. Kwa hiyo bado tutaendelea kufanya hivi. Huu ni mwanzo tu, lakini pia tutaendelea kufanya hivi katika kata zote za halmashauri ya jiji la Arusha.
Mafunzo yatatusaidia vyema, maana tumejifunza mambo mengi. Kama sisi wanawake tumepewa fursa kubwa ya kusimama na kutetea watu kwenye mabaraza. Kwa mfano, tunawatetea wanawake, watoto, vijana na wazee. Wote tunawasaidia katika kuwatendea haki na kuhakikisha kwamba wamepata haki sawa. Na tunaahidi kwamba tutawatendea watu wote haki sawa katika mabaraza tunayosimamia.
Hadi sasa katika wiki ya sheria, Jiji la Arusha kwa kushirikiana na wadau wa sheria limetaja kufanikiwa kutoa elimu ya sheria kwa wananchi takriban 5,000 wa kata za Moshono, Levolosi pamoja na Muriet. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.